Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 11. Inazungumza habari ya mtu aliyekuwa amepooza mkono wake wa kuume. Na katika kupooza kwake huyu mtu alijikuta hafanyi zile kazi alizokuwa anazifanya ambazo zilikuwa zinampelekea apate kipato chake. Akawa ni ombaomba, akawa anapata mkate wake wa kila siku kwa njia ya aibu ya kuomba. Anasikia habari za Yesu ambaye ni mponyaji, anaamua kuchukua hatua kwenda kwenye sinagogi ili aweze kukutana na Yesu. Na anapokutana na Yesu, ndani ya moyo wake anamuomba Yesu, naomba Yesu uniponye, nisiendelee kupata kipato changu kwa aibu. Yesu, nataka nifanye kazi ili niweze kutunza familia yangu. Mkono wangu wa kuume haufanyi kazi. Yesu ni mwenye huruma. Yeye huwa anawaonea huruma wale wote ambao ni wahitaji. Anakuja kwa huyu ambaye ni mhitaji katika lengo la kuja kumponya. Anafika pale anamwambia, nyosha mkono wako, na yule bwana anapona muda ule ule. Tujifunza kitu gani kutoka kwa Yesu? Yesu nyakati hizo akiwa ndani ya sinagogi alijua wazi kabisa kuna kundi kubwa la Mafarisayo na waandishi ambao wanamfuatilia kwa kila neno analozungumza na kila tendo analolifanya. Kuna maadui zake wanaomfuatilia. Na zaidi ya kutambua na kuwaona hao maadui zake, Yesu hakusita kufanya jambo zuri jema kwa yule ambaye alikuwa ni mhitaji. Yamkini hadi katika safari yako ya maisha unaweza ukawa uko sehemu kuna watu wanakufuatilia, maadui zako ambao wanataka kuweza kukuangamiza usiku na mchana kwa kila neno na kila tendo unalolifanya, na ukatambua ukawaona kabisa kama wale wanaokufuatilia wapo pamoja na wewe. Mara nyingi sana huwa tunaacha kufanya kitu kizuri kwa ajili ya watu. Ninaacha, sifanyi kitu, sitoi msaada, siwasaidii wale walikuwa ni wahitaji. Yesu anatufundisha kwamba zaidi ya kwamba ukiwa unafuatiliwa na watu, fanya kitu, wasaidie watu, endelea kutenda matendo mema. Mungu peke yake yeye atapambana na hao maadui zako. Usibaki kuweza kuangalia tu hao maadui ukaacha kufanya kitu. Na kundi hili la ambalo walikuwa ni maadui za Yesu, Mafarisayo na waandishi, waliokuwa wameenda kwenye mafunzo maalum ya kumfuatilia Yesu na kuharibu kazi zake, linasimama kati ya makundi ambayo wapo hadi sasa hivi ndani ya kanisa. Wamepata mafunzo mengi kwa ajili ya kuzuia na kusimamia misimamo ya dini zao ili watu wengine wasipate huruma na uponyaji wa Mwenyezi Mungu. Utakutana na washirika ndani ya kanisa ambao wana misimamo mikali sana ya dini zao na sheria za serikali za kanisa lao. Masharti magumu, wanashikilia masharti ya makanisa yao kuliko hata kumpenda Mwenyezi Mungu kwa viwango hivyo. Wanajikuta muda mwingi sana ni kuwaumiza watu. Ni watu ambao muda mwingi utakuta wana uchungu ndani mwao, kama walivyokuwa na uchungu wale Mafarisayo na waandishi kwamba eti Yesu amevunja Sabato. Na katika hali kama hiyo, hao watu sasa hawawi katika lile kundi la watu ambao wenye huruma kuweza kumwonea huruma huyu mtu. Hujui huyu mtu mpaka amekuja kanisani, amekuja hapo kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Nyuma yake ana historia gani mbaya, magumu mangapi yamemkuta, anataka kitu gani kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunawawekea masharti magumu mazito sana wasikutane na Mwenyezi Mungu.
Mungu atuonee huruma, atusaidie tumpende yeye zaidi kuliko kupenda hizo sheria na taratibu za makanisa yetu ambayo tunawaumiza watu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.